Sasa na wewe kama uko ni mtu wa hasira, mtu wa hofu, mtu wa mashaka mashaka, wa huzuni huzuni wakati wote, ndani yako unatoa nguvu. Unanielewa? Kwa kile tunasema non-entity spiritual energy inatoka ndani yako. Hiyo nguvu inapotoka ndani yako, unasikia? Ndiyo inayorutubisha mapepo. Hivyo yatakuja karibu na wewe, yanakuchochea zaidi, unaendelea kuwa na hofu, yanachochea, unaendelea kuwa na mashaka na hasira, unatoa chakula chao. Ninaongea na binadamu hapa. Kwa hiyo unakuwa mtu wa faida, mwishowe wanakuumiza kabisa. Lakini ukiwa mtu huna hofu yoyote, mtu wa amani, unatembea na nuru ya Mungu, wanasema hili halitufai. Hawana shida na wewe. Kumbuka yule mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Saul. Nani anakumbuka habari ya Saul? Saulo, sio? Saulo alipokuwa anakuwa na mawazo mabaya, anachukua mkuki, anataka kuwa David, sio? Wazee wa Israeli wakasema sasa huyu mfalme wetu amepita mpaka, tufanyeje tuweze kumsaidia? Wakasema tafuta katika Israeli nzima kijana ambaye anaweza akampigia nini? Kinanda. Wakatafuta Israeli nzima wakampata David, sio? Wakamleta David kwenye palace ya mfalme. Wakampatia kinanda. Mfalme Saulo alipokuwa anakuwa na mawazo mabaya, anachanganyikiwa, David anachukua kinanda, anafanya nini? Anapiga. Daudi anachukua kinanda, anapiga. Mfalme anakuwa na raha. Akiwa na raha, pepo anaondoka. Sio? Sio? Ndio maana neno la Mungu, furaha ya Mungu ndio ngao. The joy of God is your strength. Furaha ya Mungu ndiyo ngao yako, amani ya Mungu ngao yako ya kwanza. Poteza amani, poteza kila kitu. Sio? Hebu tuende ya pili. Sema ya pili. Endelea kusoma.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani.
Ngao ya imani. Tunaposema imani ni nini? Imani ni ushahidi ya mambo yatarajiwayo. Sio? Yeye anayekamatwa na mbuzi ya ng'ombe ndio mwizi wa, anayekamatwa na mbuzi ikipotea kijijini, anayekamatwa na ngozi ndiye mwizi, sio? Sasa hiyo imani, imani ya kwamba wewe umepona, imani ya kwamba wewe uko salama, imani ya kwamba wewe ni mzima, imani ya kwamba wewe umeolewa na umeoa, imani ya kwamba wewe una kila kitu unachohitaji katika maisha yako, hiyo ushahidi unapatikana wapi? Nani anajua? Nani anajua ushahidi unapatikana wapi? Kama unajua ushahidi unapatikana wapi, nyoosha mkono. Kama hujui ushahidi unapatikana wapi, nyoosha mkono nikwambie. Wote hamjui wala mnajua. Nauliza hivi, ushahidi ya kwamba mimi nimepona, sio? Ushahidi ya kwamba kila mahali unapokwenda wewe unatembea huru wala hakuna hata kibaka atakukamata. Ushahidi ya kwamba wewe umeajiriwa na unafanya kazi na una mshahara mzuri. Ushahidi ya kwamba biashara yako imekomaa inaleta faida. Huo ushahidi uko wapi? Ndio nauliza, mbona ni swali dogo? Kama unajua ushahidi unapatikana wapi, nyoosha mkono. Kama hujui, nyoosha mkono. Sasa huu ndio ushahidi. Nisikie kwa makini. Unasikia? Nisikie nini? Kwa makini. Ushahidi unapatikana wapi? Ushahidi ya kwamba wewe umepona unapatikana kwenye mawazo yako, kwenye akili yako. Sio? Na kile unachokiwaza, kile unachokiwaza, kile unachokiwaza, hiyo akili yako na moyo wako unakuwa kama redio, unakuwa kama mawimbi ya nini? Hivi wewe unadhani redio Nani ana redio au simu? Unadhani hiyo simu ina maneno yake yenyewe? Si inapokea? Inapokea kutoka kwenye mnara fulani, sio? Ule mnara una send, unatuma hizo waves. Wewe una kasimu kako pale unapokea, sio? Na wewe pale unapokaa, unapowaza, jinsi unavyowaza, mimi nimepona, hiyo ndio ushahidi, sio? Na ile kuwaza kule kunatuma mawimbi ambayo yanakwenda mpaka mbinguni kwa nukta moja. Ukiwaza mimi ninaumwa sana na mimi naogopa mno, nitavamiwa, ni watanipiga, hapo nacho hayo nayo ni maombi na huo na ushahidi, na kupigwa utapigwa, kuvamiwa utavamiwa. Upende wala usipende. Ukiwaza mzima, mimi nimeajiriwa kazi, biashara yangu ina faida, upende usipende, vitakuja. Kile ulicho nacho ndicho kinaongezewa, sio? Na yule ambaye hana hata kile kidogo ananyakuliwa, unanyang'anywa. Sasa kuwa na kitu, kuwa nacho, ushahidi ya kwamba unacho unapatikana wapi? Sio? Kile ulicho nacho ndicho kinaongezwa, kile unachokiona ndicho kinaongezwa. Na hii unaiapply katika maeneo yote ya maisha yako. Unaelewa? Huo ndio ushahidi. Na ukidumu pale pale, ukidumu pale pale, ukidumu pale pale, hakika Mungu atatengeneza njia huku na kule, na hicho unachokikiri namna hiyo, hicho unachokiamini namna hiyo, hicho kinachotoka kwenye akili yako kinakufata, upende wala usipende. Kwa hiyo nawaambia wana wa Mungu, wewe ukianza kujikiria ya kwamba hapa mimi ninaendesha gari, gari utakuwa nayo pamoja na matatizo yake, sio? Wewe anza kukiri kama hutaiona. Wewe anza kusema mimi biashara yangu imekuwa nzuri, naendesha gari. Mimi naendesha gari. Mimi sio nita. Mungu ana hiyo. Mungu ana kesho. Hebu nasema nini? Mungu sio Mungu wa kesho. Mungu ni Mungu wa sasa. Mimi nikisikia kwamba Mungu atanibariki kesho, natamani nichukue fimbo nikupige nikuondolee mbali. Wewe Mungu sio Mungu wa kesho, Mungu ni Mungu wa sasa. Wewe ukianza kujisemea hivyo kama kichaa, afadhali uwe kichaa namna hiyo, afadhali ulewe namna hiyo. Hakika Mungu kama vile Mungu aishivyo, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Nyinyi mkianza kusoma hapa kwamba mimi, hata kama unaishi huku, hii sehemu hapa itakuja, hata mahali ya kupaki gari hapa itakosekana. Lakini mimi ni masikini, mimi sina uwezo, mimi ni fukara. Basi hicho ndio ulicho nacho, hicho ndio ulicho nacho, na ndio kitaongezewa. Badili mawazo yako. Na ndio maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha nini? Waebrania, no, Warumi 12 na mstari wa kwanza. Hebu nisomee ndugu yangu. Warumi 12 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasemaje? Warumi 12 na mstari wa kwanza
Warumi 12 mstari wa kwanza inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
na wa pili. Mstari wa pili.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Ndio.
Badilisha nia yenu by the renewal of your mind. Kiingereza imesema vizuri sana. Be transformed by the renewal of your mind. Badilika kwa kuyabadilisha mawazo yako. Hivyo hakuna kitu. Hivyo basi wengi wenu mmehangaika na vitu. Sikiliza Bwana, wewe unadhani Mungu naye muomba ni Mungu wa kiziwi? Unadhani Mungu ni sanamu? Mimi siku hizi muda wangu wa kuomba kama muda wangu mwingi wa kuomba ni kumshukuru Mungu tu, sio? Na muda wangu natumia kumshukuru Mungu tu kwamba hili limekuwa hivi, hili limekuwa hivi, hili limekuwa hivi, hili limekuwa hivi. Sasa kuna wakati ile miaka ya zamani niliamua kufunga siku 40. Naona siku 40 nimeamua kufunga. Namuomba Mungu juu ya kitu 1 2 3 4. Sasa asubuhi naamka mapema namlilia Mungu, unaangalia hii tatizo liko hivi, mchana hivyo hivyo, jioni hivyo hivyo. Siku ya kwanza, siku 40, namaliza kufunga siku 40, tatizo ndio limeongezeka maradufu. Si ndio nilikuwa naliona? Mungu sina kazi, Mungu sina chakula, Mungu ni hivi na hivi, hiki na hiki, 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 hiki. Kwa sababu huoni kama jinsi Mungu anavyoona. Mungu anaona una kazi, Mungu anaona una chakula, Mungu anaona una kila kitu. Wewe unaona kinyume, alafu unataka Mungu akutii. Neno la Mungu linasema yeye aliye mgonjwa aseme amen, yeye masikini aseme mimi ni tajiri, mgonjwa aseme mimi nimepona. Baada ya siku 40 tatizo ngangali kubwa kabisa kabisa. Alafu naanza kumlaumu Mungu. Sio, Mungu umeniacha. Umejiacha wewe mwenyewe kwa sababu mawazo yako ya Mungu yana sifa zinazofanana na hizo simbaji. Kila unaponena, kila unapowaza unaumba, na umezungukwa na mashahidi wengi. Tunaposema umezungukwa na mashahidi, unadhani hao ni mashahidi? Umezungukwa na malaika za Mungu wengi, umezungukwa na mashetani wengi, umezungukwa na mizimu mingi, na wote hao wanategemea wewe unatoa amri gani. Endelea kujirani kama unapenda. Badilisha mawazo yako. Ona kile unachokiona ndicho hicho utakachopokea. Kama vile Petro akamwona Yesu anatembea kwenye maji. Petro akasema na mimi nitembee. Yesu akamwambia tembea. Petro akaruka kwenye maji, akatembea hatua ya kwanza, ya pili akaanza kuogopa. Alipoanza kuogopa, akaanza kuzama. Kile unachokiogopa, chochote kile, kiwe ni mchawi, umempa madaraka juu yako. Chochote unachokiogopa duniani umekipatia uwezo wa kukudhuru. Oh. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, Anaweza, anaweza Bwana. Anaweza, anaweza Bwana. Anaweza, anaweza Bwana. Anaweza, anaweza Bwana. Anaweza. Ni jawabu, ni jawabu Bwana, ni jawabu, ni jawabu Bwana, ni jawabu. Nyanyua mikono yako juu.
Ni jawabu, ni jawabu Bwana.
Kimbilio,
Kimbilio Bwana.
Hey, kimbilio, kimbilio
Bwana. Kimbilio, kimbilio Bwana. Kimbilio, kimbilio Bwana.
Tusamehe,
Usamehe Bwana.
Tusamehe, tusamehe
Bwana.
Tusamehe, tusamehe
Bwana. Tusamehe, tusamehe Bwana.
Turehemu, turehemu
Bwana.
Tubariki
Tubariki Bwana. Tumaini,
tubariki
Bwana. Tumaini, tumaini Bwana.
Tusamehe,
Usamehe Bwana. Usamehe, usamehe Bwana. Usamehe, usamehe Bwana. Usamehe, usamehe Bwana.
Kila mtu asimame na elekeza moyo wako sasa mbinguni. Hebu tutulie kabisa. Tunaenda kufanya maombi. Tulia kabisa. Tulia kabisa, ingia ndani ya moyo wako. Maombi nayokwenda kuyafanya siku ya leo ni maombi ya kipekee na ya kwanza katika maisha yako, ya kupindua na kubadilisha. Tulia mama, tulia, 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 tulia. Yatakuwa maombi marefu kidogo. Ingia ndani ya moyo wako kwa dakika moja au mbili, omba msamaha kwa Mungu. Wasamehe wote ambao wamekukosea. Wasamehe wote waliokosea. Ni wengi wewe, seme wote waliokosea wasamehe. Kwa maana hapo sasa ndio tunaenda kuingia uwepo wa Mungu. Sema, e Mungu wangu, msamehe fulani na wasamehe wote walionikosea sasa na wakati wote wa muda. Wasamehe.
Hapo hapo vile vile omba msamaha kwa wale wote uliowakosea, uwajuao na usiowajua, katika vipindi vyote. Omba msamaha hata kama hawapo karibu yako. Wewe sema fulani naomba msamaha, utu wake wa ndani utapokea huo msamaha sasa hivi, kwa sababu una deal sasa na roho. Omba msamaha nawe samehe. Asante Bwana wangu Yesu, kwa maana damu yako iliyomwagika msalabani imewasafisha kwa makosa yote na kwa hatia zote, kuanzia sasa hadi kipindi cha Adamu. Na wameomba msamaha kwa wale wote ambao wamewaudhi, na wamewasamehe wale waliowaudhi. Hivyo basi, Mungu wangu, nakushukuru kwa ajili ya maisha yao. Sasa tulieni. Tulia sasa. Ninakwenda kulichukua kanisa zima, kila mtu aliyo katika eneo hili, kwenda katika kiti cha hukumu cha Mungu. Tulieni sasa, yaliyobaki ni yangu kama kuhani mkuu. Tulia sasa. Mungu wangu, Baba yangu, ninaomba sasa jeshi lako kuu la malaika, mimi pamoja nao watu wote katika ukumbi huu, katika hili kanisa, kuanzia askofu na wote katika kanisa hili na familia zao, na wale ambao hawapo hapa na wale ambao hawapo. Mungu wangu, malaika zako sasa watusindikize wote. Tunaomba ruksa ya kuingia mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Ndio, mlango umefunguliwa. Ndani ya ulimwengu wa roho ninaona Ebrosaka baba baba. Tulia, usiseme. Wote kanisa zima mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu, mbele ya mashahidi, mbele ya mwana-kondoo Yesu Kristo amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Damu ya Yesu, malaika watakatifu, kanisa la mbinguni, wazee 24, viumbe vine vyenye uhai mbele ya kiti cha enzi cha Mungu chenye kutoa nuru kubwa. Ee Mungu wetu uliye mhukumu wetu, tumekuja mbele zako, mimi kama mwakilishi wako na kuhani wako mkuu. Nimewakilisha hili kanisa na wote mbele ya kiti chako cha hukumu. Ninamshitaki shetani aletwe mbele zako sasa. Shetani, nguvu za kuzimu, nguvu za mizimu, nguvu za uchawi, nguvu za uganga na ushirikina, na chochote kile ambacho kiko kinyume nao, chochote kile kinachowaletea laana. Ee Mungu, kutoka katika kona nne za dunia waje wakasimame mbele yako kujibu mashtaka. Baba.